Zunguka sana, sioni mwelekeo wangu ni wapi. Ina maana na huku nimeshafika huku kote, na sijui naelekea wapi. Nikiita wazee wangu penyewe waji, hata tafanyeje?
Nimechoka.
Mbali kweli. Ila fika saa ngapi? Mimi niko hoi.
Yaani wewe upige mahesabu toka tumeanza safari.
Kwanza nipokee begi.
Unachoka choka. Ah, kwa kiume.
Niko hoi.
Hivi hamna nani? Hamna kiredio redio tunakula muziki nini? Hakuna. Kwa ili begi mbona halieleweki? Mimi begi nalaje vipi? Maana halieleweki kabisa. Sasa mimi nataka kufunga
Kidogo tunafarajika.
Kama muziki Mimi yani hapa.
kidogo.
Sema ni vile tu bora ningeanza mimi kubeba.
Na masaa yameshayoyoma.
Eh, Tutafika.
Ila tutafika, hakuna shida.
Sasa nishikie kwanza.
Unaanza kuzipunguza kabisa.
Eh, oa. Tumetoka mbali sana. Kwa hapo lazima tufanyeje?
Ila kweli masaa 6 yote tumetembea.
Eh,
Na niko nasikia jasho kweli. Ngoja nipungue.
Twende.
Nichukua uamuzi gani sasa hapa? Ah, sina hata kuelewa. Sasa nataka chukua uamuzi. Nakaa hapa hapa. Ikiwezekana nipia hata hapa hapa. Ma nimezunguka sana, nimekosa hata pa kuelekea. Kae hapa hapa. Shachoka mimi. Naita wazee wenyewe hawaji. Sasa nitapata msaada wapi? Wacha nikae hapa hapa. Nikitaka tafia hata hapa hapa hamna shida. Ah, mtu wewe shachoka zangu hapa, shachoka zangu kishenzi. Jamani. Yaani kama Mungu kweli anasikia maombi yangu, nikibahatika kutoka hapa, uganga naachana nao. Naachana nao. Kwa maana nimeshaona kama nimeshakuwa kama mzigo kwangu. Naona kama hayana thamani hata. Naita wazee hawaji. E, Mungu naomba unisaidie. Shachoka. Mungu naomba unisaidie.
Nini sasa? Natafuta sehemu ya kwenda nyumbani, natafuta njia sioni. Najua nikienda hivi lazima nitokezee hapa hapa. Huu mti sijausahau. Ah. Hizo ni tamaa zangu mimi. Ah! Nitoke kwanza mgongoni maana. Unajua hiyo njia ambayo mmejaribu kutumia kwa hakika huenda ni sahihi, lakini sio sahihi. Lakini pia inatoa tumwamini Mungu pia. Sasa kila jambo likikutokea mnakimbilia kwa mganga, kila jambo likikutokea kwa mganga. Huoni kama ni shida?
Kwa hiyo tunaweza kuwa sasa kama Yona. Unaona Yona alivyotumwa na Mungu kwenda huku. Alafu huwezi kujua, alafu yule mdogo wenu sio kwamba labda ni majaribu labda kwa Mungu, labda mlimkosea Mungu sehemu fulani.
Sawa.
Labda hata maombi yanasaidia. Unakumbuka siku ile tunakutana mara kwanza niliwaambia. Lakini japokuwa mdogo wenu amewambia kwamba mganga ndio kasema hivyo, kwamba amemwagiza sijui nini, lakini siku ile hamkuniambia kabisa yani. Kwa hiyo sijui sasa shida ni nini. Kwa mchungaji mlienda?
Ah, ni kweli hatukwenda. Hatukwenda bali tuliamini mambo ya mganga. Maana siku ile nikuuliza, maana ulisema kwamba sijui huku ni kufunga, sijui kufunga na kuomba. Lakini pia nikakuuliza kwamba je, ni kufunga mlango au dirisha? Sasa sikuelewa.
Mimi kajua basi pale unajua kila kitu. Sema tu ndio hivyo unajua, lakini nikwambie kitu kimoja. Ndio maana wanashauri watu, wachungaji, mitume kwamba muwe mnasali, mnaenda kwa sababu unapoenda kusali unaongezewa kitu fulani, unaongezewa imani. Kwa hiyo ukiongezewa imani maana yake kila kitu ambacho unakuwa unakisoma kwenye Bible, kwenye Biblia, maana yake unakuwa unakijua.
Kwa hiyo inaonekana wewe na wewe ni muombaji pia eh?
Ndio. Kwa sababu mimi japokuwa naomba lakini sio sana, lakini kuomba naomba na baadhi ya sheria nazijua. Kwa hiyo vitu kama hivyo navifahamu.
Sawa.
Na mimi mpaka kukubali kuja na nyie na mmeenda kwa mganga, mimi nimefanya zangu maombi kwanza, kwa hiyo hamna chochote ambacho kitatokea njiani.
Nafikiri hakuna shida, hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu, mambo yatakuwa vizuri.
Sasa umesikia bro? Wewe kama unamwamini Mungu, mkakaa kikao kabisa, ni mna akili zenu timamu, mabrothers wawili.
Sawa. Sawa.
Mnaenda mnamwagiza mdogo wenu, tena mdogo wenu. Unajua kuna vitu vingine, unajua hata ukiingia YouTube, sawa?
Sawa.
Kuna vitu ambavyo wanaviangalia. Kwa mfano kama ni video chafu, unaambia kwamba miaka 18 kushuka chini hamna kutazama hii video.
Sawa. Sawa.
Lakini kwa mganga pia ni hivyo hivyo, kwa sababu ni vitu anaviamua vya kutisha. Sasa kwa yule mtoto ni kama mlikuwa mnamtisha.
Sawa.
Unaona? Lakini sio mbaya kwa sababu yule dogo kama alienda na akapewa maelekezo hayo hapo sio mbaya. Kwa hiyo sisi tutaenda kwa maelekezo yao. Lakini kule tukiona mambo yanaenda vibaya tu tofauti, lazima tufanyeje? Tutamwomba Mungu ili tufanyeje ili tutoke salama, sababu ule msitu sio wa kawaida.
Oh, lakini sasa kwa nini kama ni maombi tusianze hapa hapa tu mambo ya mganga tukachana nayo tukatembea kwa maombi?
Kwanza alishai kuniambia ukifika kwenye huu msitu utakao upige hatua 6. Je, imefunguka sasa. Naweza nikatafuta njia vizuri ya kwenda nyumbani. Sio mbaya. Unajua kila kitu ni imani. Sawa? Kila kitu ni imani. Ndio maana sijui ni Petro sijui nani, wakati amemwona Yesu ametembea juu ya maji, naye alijaribu kutembea na akatembea hatua kadhaa. Alipotembea hatua kadhaa, mwisho wa siku ile imani ikayumba. Ilivyoyumba, ghafla akaona anazama kwenye maji.
Unaona? Kwa hiyo hata sisi tukimwomba Mungu pia, kwa sababu imani yenu mmeivunja, mkasema tuingie kwenye maombi. Kikubwa ni imani. Na kama ni imani, sisi tutatoka salama. Mimi naamini kama mngeenda wenyewe tu ambao ni watu wa dunia, hamjui Mungu, hamjui chochote, hamjui kuhusu maandiko, kwenye ule msitu msingechomoa. Msingetoboa hata kidogo. Kwa hiyo jamani, mimi nadhani tushapumzika kwa muda mrefu.
Sawa.
Na masaa yanatuacha. Usiku unaingia sasa.
Ni kweli jua
linazama. Na sisi tutafanyaje?
Nadhani tuendelee na safari.
Tuendelee na safari sasa. Sasa wewe ushapumzika. Tuna nini? Nisaidie begi maana.
Haya, leta nikusaidie. Mimi tuendelee na safari. Kidogo nguvu imerudi. Sio mbaya.
Tafadhali sasa. Tupumzika kidogo.
Najua Mungu yupo anasaidia. Mungu Baba nisaidie. Wewe ndiwe Mungu Baba. Mungu Baba. Nishike Mungu uliye juu, wewe ni Baba stahilie. Siku zote nisizame, niongoze njia.